أما بعد، إخوة الإسلام والإيمان، أحباب رسول الله، أوصيكم وإياي بتقوى الله جل في علاه. إذا المرء لم يلبس ثيابا من التقى تقلب عريانا ولو كان كاسيا. وخير لباس المرء طاعة ربه، ولا خير في من كان لله عاصيا. Ndugu zangu Waislamu, wapenzi na wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ninakuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah jalla fi ulah, na tufahamu ya kwamba ikiwa mwana wa Adam hakuwa tayari kuvaa vazi la uchamungu, basi hubadilika kuwa uchi hata kama amevaa mavazi. Na vazi bora kwa mtu ni kile kitendo cha kumcha na kumtii Mola wake. Na siku zote hakuna kheri kwa yoyote yule aliyekuwa tayari kumkera na kumudhi na kumasi Mola wake. Ikhwata al-Islami wal-Iman, موضوع خطبتنا اليوم في هذا المسجد المبارك إن شاء الله، في مسجد الفتح، وفي هذه البلدة المباركة إن شاء الله، بلدة كيغالي، سنعيش مع حديث واحد من أحاديث نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، حيث سنعرف إن شاء الله ما هو أو ما الذي استطاع الشيطان ضد المسلمين. Ndugu zangu Waislamu, leo hii insha Allah khutba yetu ya leo ndani ya msikiti huu mtukufu insha Allah, Masjid Al-Fath, na ndani ya jiji hili, jiji zuri kabisa, jiji la Kigali, tutaishi na anwani ya khutba isemayo alichofanikiwa shaitani dhidi ya Waislamu. Tutaishi na hadithi ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. والحديث صحيح صريح كالشمس في رابعة النهار. Na hadithi ndugu zangu ni sahihi kabisa na iko wazi kabisa kama vile uwazi wa jua inapokuwa katikati ya mchana. Rawahu al-Imam Muslim fi sahihihi. Yaqulu النبي صلى الله عليه وسلم في هذا الحديث الصحيح: إن الشيطان قد أيس an ya'budahu almusalluna fi jazirati al-arab, walakin fi at-tahrishi bainahum. Sadaqta ya Rasul Allah, sadaqta ya Nabiy Allah, sadaqta ya Habib Allah. Anasema mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika hadithi hii kuna mambo mawili amezungumzia. Jambo la kwanza ambalo shaitan Iblis ameshindwa kabisa kabisa kwa Waislamu. Lakini pia jambo la pili, Iblis shaitan amefuzu, qad faza alaina wa ghalabana, amefuzu juu ya Waislamu, ametushinda Waislamu, amefanikiwa juu ya Waislamu. Kuna jambo ameshindwa kufanikiwa juu ya Waislamu, na kuna jambo ameweza kabisa kabisa, tena 100% juu ya Waislamu. Kitu gani ambacho shaitani ameshindwa? Inna shaitana qad ayisa, hakika ya shaitan amekwisha kata tamaa, an ya'budahu almusalluna fi jazirati al-arab. Shaitani amekata tamaa, shaitani ameshasilimu amri, shaitani amekwisha nyanyua mikono ya kuwa hawezi tena kuabudiwa na waswaliji, hawezi kuabudiwa tena na wenye kuswali, hawezi kuabudiwa tena na Waislamu, hawezi kuabudiwa tena na waumini. Shaitani kwa da'wa ya Mtume Muhammad, kwa tauhidi ya Mtume Muhammad, qad ayis ay qanat an ya'budahu almusallun fi jazirati alarab, amekata tamaa ya kuwa masahaba katika kisiwa cha Kiarabu hawatomwabudia tena. Hakika ya shaitani amekwisha kata tamaa kuabudiwa na waswaliji na Waislamu katika kisiwa cha Kiarabu. Shaitani hilo amekwisha kata tamaa. Kwa nini? Lianna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam rabba sahabatahu bitarbiyah sahiha, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam amewalea masahaba zake malezi yaliyo bora kabisa. Rabbahum bilaqida wa rabbahum bitawhid, amewalea kwa aqida, amewalea kwa tauhid. Walidhalika inna shaitana qad aisa an ya'budahu almusalluna fi jazirati alarab, na ndio maana shaitan amekata tamaa, hawezi tena kuabudiwa na masahaba katika kisiwa cha Kiarabu. Lakini shaitani amefanikiwa jambo moja, na Mtume ameweka wazi, walakin fi tahrishi bainahum. Shaitani alipokata tamaa ya kuwa hawa watu wa tauhid, hawa watu wa aqida, hawa watu wanafunzi wa Mtume Muhammad hawawezi tena kumwabudu yeye, wao wanamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Ametafuta mlango mwingine, bahatha an babin akhar, ametafuta mlango mwingine, wa bahatha an tariqin akhar liyudhilla almuslimin, na ametafuta njia nyingine, fas nyingine, uchochoro mwingine, ili aweze kufanikiwa kuwafikia Waislamu. Alichofanikiwa shaitani ni nini, ndugu zangu? Walakin fi tahrishi bainahum, shaitani amefanikiwa kugombanisha Waislamu.
Walidhalik nara anna almuslimina fi alalami kullihi yatanazaun wayaftariqun wayakhtalifun, bal yuhajiru ba'dhuhum ba'dha fi umurin la tusawi shay'an amama Allah jalla fi ulah. Shaitani hapa amefanikiwa ndugu zangu. Alichofanikiwa shaitani ni nini? Ni kutugombanisha Waislamu. Shaitani amefanikiwa kutufanya Waislamu tusielewane. Shaitani amefanikiwa kutufanya Waislamu tuchukiane. Shaitani amefanikiwa kutufanya Waislamu tusipendane. Shaitani amefanikiwa kuweka chuki baina yetu sisi Waislamu. Shaitani amefanikiwa kutuweka mbali mbali. Shaitani amefanikiwa kujenga husda, hasad baina yetu. Na ndio maana leo dunia nzima hakuna unaweza kuenda sehemu ukakuta Waislamu wameshikamana 100%, wamekamatana 100%, wanapendana 100%, wanathaminiana 100%. Kila sehemu duniani baina ya Waislamu, baina almuslimin, hunaka mashakil, kuna matatizo, kuna problem baina yetu. Hadha la yuhibbu hadha, utakuta huyu hampendi huyu, wa hadha yakrahu hadha, utakuta huyu anamchukia huyu, wa hadha la yuhibbu ru'yata hadha, na huyu hapendi kumuona yule mwingine. Iftaraqat al-umma, umma imegawanyika ndugu zangu, na ndio maana tunashindwa kufanikiwa, na ndio maana tunashindwa kusogea mbele, kwa sababu shaitani amefanikiwa kutugombanisha baina yetu. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, ya ayuha nnasu inna wa'da Allahi haqqun fala taghurrannakum alhayatu ad-dunya wala yaghurrannakum billahi algharur inna ash-shaytana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwwa innama yad'u hizbahu liyakunu min ashabi as-sa'ir. Allah anasema, ya ayuha nnas, enyi watu, inna wa'da Allahi haqqun, hakika ahadi za Allah ni za kweli kabisa. Hakika ahadi za Allah ni za haki kabisa. Fala taghurrannakum alhayatu dunya, basi maisha ya dunia isiwadanganye. Wala yaghurrannakum billahi algharur, na asikudanganyeni mdanganyaji ambaye ni shaitani, asiwadanganye mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Inna ash-shaytana lakum aduwwun, hakika ya shaitani kwenu nyinyi ni adui aliyewazi. Fattakhidhuhu aduwa, na nyinyi mfanyeni kuwa adui. Nini shaitani anatafuta? Madha yuridu shaitanu minna? Innama yuridu shaitanu innama yad'u hizbahu liyakunu min ashabi sa'ir. Anaita kundi lake, anataka kuwaita wafuasi wake, anataka kuwaita watu wake na wao waingie katika moto wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa kana ash-shaytanu lilinsani khadhula, shaitani jamani ni khain, ni mwenye kukhadai, ni mwenye kumzidi akili mwana wa Adam, ni mwenye kumtapeli mwana wa Adam. Allah anasema katika suratu Al-Isra, wa qul liibadi yaqulu allati hiya ahsan, waambie waja wangu kila wakizungumza waongee maneno mazuri.
Inna shaitana yanzaghu bainahum, hakika shaitani anatafuta fursa ili aweze kugombanisha baina yao. Inna shaitana kana lilinsani aduwan mubina, hakika ya shaitani amekuwa adui aliyewazi kabisa kabisa kwa mwana wa Adam. Ndugu zangu, umma wa Muhammad wa zama hizi tumekuwa tuna matatizo sana, na ndio maana da'wa haiendi mbele, na ndio maana Uislamu hauendi mbele, kwa sababu tumekuwa sisi kwa sisi tulioelekeana, tumekuwa wenye kugombana, tumekuwa hatupendani. Kwa ajili ya nini? Kwa mambo ambayo ukiangalia siyo msingi kabisa katika dini. Pengine ni umur shakhsiya, pengine ni mambo tu ya kibinadamu, pengine ni mambo tu ya kidunia, pengine ni mambo tu ya kimaslahi ya kidunia. Yaqulu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam kama rawa dhalika al-Imam at-Tirmidhi wal-Imam Ahmad, anasema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika hadithi nyingine ameipokea al-Imam Tirmidhi na ameipokea al-Imam Ahmad, anasemaje? Dabba ilaykum da'ul umami qablakum al-hasadu wal-baghda'u. Thumma qala al-baghdha innaha al-haliqa, la aqulu tahliqu الشعر إنما تحلق الدين. Anasema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, miongoni mwa magonjwa, miongoni mwa maradhi tuliyo rithi kwa umma zilizopita, kwa Mayahudi na Manasara, ni maradhi mawili, ni magonjwa mawili: alhasad, kufanyiana hasad baina yetu. Laqad intashara alhasadu baina sufufi almuslimin, hasad imekithiri, imeenea kwa Waislam. Walidhalika kam marra nara muslim yahsudu akhahu almuslim, mara ngapi tunaona muislam anamfanyia hasad muislam mwenzake. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, iyyakum walhasad, jepusheni na hasad, fa inna alhasada, hakika ya hasad, yakulu alhasanat, inakula mema, inakula thawabu, kama taakulu nnaru alhatab, kama vile ambavyo moto unavyokula kuni. Bal asbahat almashakil bainana nahnu addu'a alladhina nad'u ila Allah, asbaha hunaka mashakil bainana. Sasa hivi imekuwa hata mashakil baina ya sisi mashekh. Imamu wa msikiti fulani hampendi imamu wa msikiti mwingine, shekh wa msikiti fulani hampendi shekh wa msikiti mwingine, dai wa sehemu fulani hampendi dai wa sehemu nyingine. Idha kana haluna nahnu kadduaa وكمحاضرين وكمشايخ وأئمة، إذا كان حالنا هكذا فما بال المأمومين. Ikiwa sisi mashekhe hatuko pamoja, ikiwa sisi madai watu wa da'wa hatuko pamoja, ikiwa sisi wahadhir hatuko pamoja, ikiwa sisi walimu hatuko pamoja, ikiwa sisi maimam hatuko pamoja, itakuwaje waumini? Itakuwaje wafuasi? Hali yao itakuwa ni mbaya sana. Kaifa yastaqimu dhillu waludu a'waju, vipi ndugu zangu kivuli inaweza kunyooka wakati mtu umepinda? Kaifa tastaqimu al-umma wa ba'd al-mashaikh a'waju, vipi umma itasimama wakati baadhi ya mashekhe tumepinda? Yaqulu Ibn al-Jawzi fi Sayd al-Khatir, صفحة 21 أو 25. ماذا يقول ابن الجوزي رحمه الله تعالى؟ يقول: تأملت التحاسد بين العلماء فرأيت منشأه من حب الدنيا، فإن علماء الآخرة يتوادون ولا يتحاسدون. Ibn al-Jawzi anasema nimefanya mazingatio, nimefanya kutafakari, nimefanya research. Kwa nini mashekha hawapendani? Kwa nini maulama hawapendani? Kwa nini maduati hawapendani? Anasema nimegundua na nimepata majibu ya kuwa chanzo cha ugomvi ya wasomi ni kupenda dunia. Kwani ulama wanaokusudia akhera, ulama wenye ikhlas hawawezi kuchukiana, lazima watapendana. Innal mu'mina lilmu'mini kalbunyan, mu'min kwa mu'min wanavyotakiwa kuwa kama jengo moja, yashuddu ba'duhu ba'da, jengo imeshikamana yenyewe kwa yenyewe. Abu Musa al-Ash'ari rawi al-hadith anasema washabbaka baina asabi'ihi, Mtume kafanya hivi, kasema hivi ndivyo mnatakiwa Waislamu kuwa hivi, mshikamane, msiachane, msifarakane. Katika hadithi nyingine anasema mathalul mu'minina fi tawaddihim wa tarahumihim wa ta'atufihim kamathali ljasadi lwahid idha ishtaka minhu udwun tadaa lahu sairu ljasadi bisahri walhumma. Mfano wa Waislamu jinsi wanavyotakiwa kupendana, jinsi wanavyotakiwa kuthaminiana, jinsi wanavyotakiwa kukombatiana, jinsi wanavyotakiwa kuwa pamoja. Wanatakiwa Waislamu wawe kama mwili mmoja. Idha ishtaka minhu udwun, ikiwa kiungo kimoja kitauma, sikio itauma au jino itauma au kidole itauma, mwili mzima unakosa raha, mwili mzima unakosa furaha, mwili mzima unakosa usingizi. Nini tatizo ndugu zangu? Nahnu umma, rabbuna wahid wa nabiyuna wahid wa kitabuna wahid wa qiblatuna wahida, fala yajuzu lana an naftariq. Sisi ni umma, Mungu wetu ni mmoja, mtume wetu ni mmoja, ni Muhammad. Kitabu chetu ni kimoja, ni Quran. Qibla yetu ni moja, ni Al-Kaaba. Ni haramu, ni aibu sisi kufarakana kwa mambo madogo madogo tu, kwa vitu vidogo vidogo tu. Ifike sehemu ndugu zangu, tuache sasa faraka, tuache sasa tanazuat. Wa atiu Allah wa atiu Allah wa rasulahu wala tanaza'u fatafshalu wa tadhhaba rihukum. Allah anasema ndugu zangu katika suratu Al-Anfal, wa atiu Allah wa rasulahu, mtiini Allah, mtiini mtume wake. Wala tanaza'u, msigongane, msikindane, msigombane. Fatafshalu, mtafeli. Watadhhaba rihukum, nguvu zenu zitapotea. Faalaina an nattaqillah. Jamani ndugu zangu, tumuogope Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ni dunia ndugu zangu, na Allah atatuuliza juu ya dunia hii na namna ambavyo tumefanya katika dunia hii ndugu zangu. Anasema Ibn Rajab katika kitabu chake cha Al-Mudhish ukurasa wa 517, anasema walamma kathura ikhtilafu nnas Fi masail ad-din wa kathura tafarruquhum kathurat bisababi dhalika tabaghuduhum wa tala'unuhum wa kullun minhum yudhhiru annahu yubghidu lillah. Ibn Rajab anasema baada ya ikhtilafu za watu kuwa nyingi katika masaili ya kidini na umma baada ya kuikhtilafiana sana katika dini, katika masaili mbalimbali, umma ikagawanyika kwa sababu ya ikhtilafu hizo. Anasema na ikhtilafu hizo zikapelekea umma kuchukiana, umma kulaaniana, na kila mmoja anadhani yeye yuko sahihi, yupo kwenye haki, na akimchukia mwenzake anadhani ya kuwa ana haki ya kumchukia. Wala takunu minal mushrikin min alladhina farraqu dinahum wa kanu shi'a kullu hizbin bima ladayhim farihun. Allah anatuambia ndugu zangu katika suratu Ar-Rum, anatuambia Allah, wala takunu minal mushrikin, enyi Waislamu msiwe miongoni mwa washirikini. Kina nani ya Rab? Man humul mushrikun wama hiya awsafuhum? Ni nani mushrikina ya Rab, na zipi sifa zao ya Rab? Min alladhina farraqu dinahum, wale ambao wamegawanya gawanya dini yao, wakanu shia, wakawa makundi kwa makundi. Kullu hizbin bima ladaihim farihun, kila kundi inafurahia kheri yake na maslaha yake. Ma alima Abu Bakar wa Umar wa Uthman wa Ali hadhihi alfiraq wa hadhihi almadhahib لأنها لم تكن في عصر المصطفى. Abu Bakar na Umar na Uthman na Ali hawajui haya madhehebu yetu ya sasa. Haya ni madhehebu yaliyokuja baada ya Mtume sallallahu alayhi wasallam na masahaba zake. Wama ja'ala alaykum fi ddini min haraj millata abikum Ibrahim huwa sammakum almuslimin. Sisi ni Waislamu na Allah akatuita Waislamu. Tuache sasa haya majina tunayojipachika, majina tunayojiita, mimi fulani na yule ni fulani na yule ni fulani. Waislamu zama hizi kila mmoja anamhukumu mwenzake, utadhani kila mmoja anamiliki kadi ya kuingia peponi, ufunguo wa kuingia peponi kila mmoja anayo. Limadha yuhakimu ba'duna ba'da, kwa nini tunahukumiana wenyewe kwa wenyewe? Utasikia Muislamu anasema fulani ni fasik, utasikia anasema fulani ni munafiq, utasikia anasema fulani ni kafir. Hii siyo sunna ya Mtume Muhammad, hii siyo mafundisho ya Mtume Muhammad. Laisa almu'minu la'anan wala fahasha. Mtume anasema mu'min wa kweli hawezi kutoa laana, maneno mabaya. Almuslim man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi, Muislamu wa kweli ni yule ambaye Muislamu mwenzake anasalimika na maudhi ya ulimi wake na maudhi ya mkono wake. Ndugu zangu Waislamu, Allah subhanahu wa ta'ala fi al-Qur'ani kulli arada minna maulana jalla fi ulah an naqtadiya بالكفار في آية واحدة فقط في القرآن الكريم. Allah subhanahu wa ta'ala ametutaka Waislamu katika Qur'ani nzima, juzuu 30, sura 114, aya 6636. Allah anatuambia sehemu moja tu tuige makafiri, sehemu moja tu tujifananishe na makafiri, tuchukue tabia nzuri ya makafiri. Ni sehemu gani?
Na ni yapi Allah ametuambia? Na kwa nini katuambia tuwafate makafiri kwenye kitu kimoja? Arada minna an naqtadi bal an nuqallid al-kuffar fi shay'in wahid faqat fi al-Quran al-Karim. Fama huwa? Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Allahumma Ndugu zangu Waislamu, narudi tena kwa mara ya pili kwenu na kuhusieni tena pamoja na kuihusia nafsi yangu yenye mapungufu chungu nzima katika kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Namwomba Allah sote atupambe kwa uchamungu wa hali ya juu. Namwomba Allah sote atupambe kwa ikhlas za hali ya juu, na atupe siha njema na afya njema. Innahu waliyu dhalika walqadiru alayhi. Allah sehemu moja katuambia, kama na nyinyi hamjafanya hivyo mtapata balaa sana. Fi surati Al-Anfal al-aya raqam 73, walladhina kafaru ba'dhum awliya'u ba'd illa taf'aluhu takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir. Walladhina kafaru, na wale waliokufuru, ba'dhum, wao kwa wao, awliyau ba'd, wanapendana, wameshikamana, wamekamatana. Illa taf'aluhu, ay antum illa taf'alu hadha, na nyinyi Waislamu kama hamjafanya hivyo, hamjawa pamoja, hamjawa wenye kushikamana, hamjawa wenye kupendana, hamjawa kitu kimoja, takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir, itakuwa fitna kubwa katika ardhi na ufisadi mkubwa kabisa. Sisi ni Waislamu, lakini makafiri wametushinda. La budda min hunaka mashakil, matatizo yapo, maaka wa maa zawjatik wa maa ibnik wa maa akhik. Kuwa na matatizo, kugongana sio kitu cha kushangaza, lakini tunatakiwa kusolve problem zetu haraka sana. Hata wao kama binadamu wanagombana, lakini mambo yao yako siri, wanaheshimiana, wanapendana. Kiongozi anaheshimiwa. Ya ayuha alladhina amanu atiu Allah wa atiu ar-rasula fa in tanaza'tum wa ulil amri minkum fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allahi war rasuli in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir. Enyi mlioamini, atiu Allah, mtiini Allah, wa atiu ar-rasula, na mtiini mtume, wa ulil amri minkum, watiini viongozi wenu, maimamu wenu, maamiri wenu, mashekhe zenu, walimu wenu, muwatii. Fa in tanaza'tum fi shay, kama mtabishana, mtagongana na kukindana na kubishana juu ya jambo, farudduhu ila Allahi war rasuli, rudini katika Qur'ani na katika sunna za Mtume Muhammad. In kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir, ikiwa mnamwamini Allah subhanahu wa ta'ala na siku ya mwisho. Laysa minna man lam yuwaqqir kabirana wa yarham saghirana wa ya'lam li'alimina qadrahu, hakadha yaqulu lana nabiyuna. Anasema nini Mtume? Hayuko pamoja na mimi mtu ambaye hamheshimu mkubwa wake na mtu ambaye hamhurumii mdogo wake na mtu ambaye hajui heshima na thamani ya shekhe wake, ya mwana wa chuoni. Leo mashekhe zetu hawana thamani baina yetu.
Inaweza ikawa sababu mashekhe wenyewe hawako pamoja. Anasema msemaji mmoja, ya rijala dini ya milha albalad man yuslihu almilha idha almilhu fasad. Enyi watu wa dini, nyinyi ndiyo chumvi, chumvi ya mji. Chumvi ikiharibika, nani tena atatengeneza mji? Ya rijala dini ya milha albalad man yuslihu almilha idha almilhu fasad. Enyi watu wa dini, nyinyi ndiyo chumvi ya mji. Chumvi ikiharibika, nani tena atatengeneza chumvi? Ndugu zangu, chumvi ukiweka kwenye samaki, unasafirisha kutoka Kigali unapeleka samaki nyingi sana Europe, lazima uiweke na chumvi ili isiharibike. Sasa maulama na mashekhe ni kama chumvi, inatusaidia sisi tusiharibike maamuma. Ikiwa chumvi itaharibika na samaki wataoza, ikiwa mashekhe wataharibika na maamuma wataharibika. Wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu, shikamaneni nyote na kamba ya Allah msifarakane. Wadhkuru ni'mata Allahi alaykum idh kuntum a'daa fa'alafa baina qulubikum, idh kuntum a'daan fa'alafa baina qulubikum. Shikamaneni na kamba ya Allah na kwa pamoja msifarakane. Kumbukeni neema ya Allah iliyo juu yenu mlipokuwa maadui nyinyi kwa nyinyi, Allah akaunganisha baina ya nyoyo zenu, mkawa kwa neema yake ndugu walio moja. Na wa kuntum ala shafa hufratin minan nari faanqadhakum minha, mlikuwa ukingoni kabisa moto wa Jahannam, Allah amekuokoeni. Tupendane ndugu zangu, tusameheane ndugu zangu. Akikukosea muislamu mwenzako msamehe. Alislamu dinu tasamuh, Uislamu ni dini ya kusameheana. Faman afa wa aslaha fa ajruhu ala Allah. Na tukiona iko problem baina ya muislam na muislamu mwingine, tusuluhishe baina yao. Innama almu'minuna ikhwa, hakika waislamu wote ni ndugu. Fa aslihu baina akhawaykum, suluhisheni baina ya ndugu zenu. Ifike sehemu tumwambie shaitani, ya shaitanu kafa, ewe shaitani inatosha, sisi tumeshajua mbinu yako, njia yako, akili yako, wewe hautaki sisi tuwe pamoja. Tumpige shetani vita, tumlaani shaitani. Ndugu zangu, tupendane, tushikamane, tuwe pamoja. Ikiwa hatutokuwa pamoja, kutakuwa na mtihani mkubwa sana baina yetu. Naomba ndugu zangu nimalize na hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam pale aliposema, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, iyyakum wadhann, jiepusheni na dhanna, fa inna dhanna akdhabu alhadith, hakika ya dhanna ni uongo wa maneno. Wala tajassasu wala tahassasu, wala msichunguzane, wala tanafasu, wala msishindane, wala tahasadu, wala msihusudiane, wala tabaghadu, wala msichukiane, wala tadabaru, wala msigombane mkasusana mkahamana. Wakunu ibadallahi ikhwana, kuweni waja wa Allah waliokuwa ndugu. Almuslim akhu almuslim, muislam ni ndugu yake muislam. La yadhlimu, hamdhulumu, wala yakhdhulu, wala hamdhalilishi, wala yahqiru, wala hamdharau. Attaqwa hahuna, ucha Mungu uko hapa. Wa ashara ila sadrihi sharif thalathan thumma qal kullu almuslimi ala almuslimi haramun, kila muislam juu ya muislam mwenzake ni haramu damuhu, kumwaga damu yake, wa irduhu, kuchafua heshima yake, wa maluhu, na kunyang'anya mali yake. Inna Allaha la yanzuru ila ajsadikum Wala ila suwarikum, Allah haangalii miili yenu, haangalii sura zenu. Innama yanzuru ila qulubikum, Allah anaangalia nyoyo zenu. Ndugu zangu, turudi katika Uislamu. Ndugu zangu, tupendane. Masha Allah, tabarakallah. Ndugu zangu wenye Rwanda, sisi kule Tanzania tunasikia mna sifa nzuri, tunasikia mna sifa nzuri. Wakati mlikuwa mna problem 1998 mambo ya vita vita, nasikia Waislamu masha Allah hawakushiriki katika vita, hawakushiriki katika mauaji. Kuweni hivyo hivyo. Alislamu dinu lamni wal amani wal istiqrar, Uislamu ni dini ya amani. Leteni amani katika nchi, leteni utulivu katika nchi. Heshimuni viongozi wenu wa serikali, heshimuni viongozi wenu wa dini, onyesheni Uislamu ulivyokuwa ni mzuri. Shikamaneni, tangazeni Uislamu, hakikisheni wenzenu Wanyarwanda wanajua dini ya Kiislamu, waambieni nini Uislamu. Kuweni pamoja ndugu zangu, shikamaneni ndugu zangu. Wallahi nyinyi ni watu wakarimu sana. Sisi tunakuja Rwanda hii mara ya pili. Masha Allah, mashekh vijana wamesoma, wako na sisi kila fasi tunaenda wako na sisi. Hii ni tawadhu, hii inaonyesha nyinyi ni wanyenyekevu, hii inaonyesha nyinyi mnapenda dini, mnapenda ndugu zenu Waislamu, mnapenda majirani zenu. Allah akuzidisheni kila la kheri, Allah akupeni baraka yake, Allah akupeni amani, Allah akupeni maelewano, Allah akupeni baraka zake na kheri zake. Allahumma innana nas'aluka an taj'ala jam'ana hadha jam'an marhuman wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suman. Allahumma aslih dhata bainina wa alif baina qulubina. Allahumma ansur al-islam wal muslimin. Allahumma wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da'ana a'da'a ad-din wansur juyush al-muslimin. اللهم ردنا إلى الإسلام ردا جميلا، وردنا إلى القرآن والسنة ردا جميلا. اللهم اجعلنا إخوانا متحابين فيك. اللهم ارحمنا فأنت بنا راحم، ولا تعذبنا فأنت علينا قادر، والطف بنا فيما جرت به المقادير، إنك على كل شيء قدير. اللهم أصلح ذات بيننا، اللهم وألف بين قلوبنا. اللهم إننا ظلمنا أنفسنا ظلما كثيرا ولا يغفر الذنوب إلا أنت، فإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم أنزل السكينة والطمأنينة في رواندا، اللهم أنزل السكينة والطمأنينة والأمن والأمان في رواندا وفي تنزانيا وفي بوروندي وفي أفريقيا وفي الدنيا كلها يا أرحم الراحمين. نسألك الأمن في البلد ونسألك الإصلاح في الولد. اللهم كثر أرزاقهم، اللهم كثر أرزاقهم، اللهم افتح لهم أبواب أرزاقك، اللهم افتح لهم أبواب رحمتك، اللهم اجعلهم إخوانا يتحابون فيك، اللهم اجعلهم إخوانا يعتصمون من أجلك برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم صل وسلم وزد وبارك على نبيك وعبدك ورسولك وحبيبك محمد صلى الله عليه وسلم، كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن خلفائه الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وجميع صحابة نبيك أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji. Tupo ndani ya Masjidi Fathi katika nchi hii ya Rwanda, katika jiji hili la Kigali, na hivi punde tu Sheikh Nurdeen Kishk amemaliza hutuba yake, hutuba ambayo ilikuwa na kichwa cha habari ni jambo gani ambalo Ibilisi au shaitani ameshindwa kwa Waislamu, lakini pia ni jambo gani ambalo shaitani amefanikiwa kwa Waislamu. Hutuba ambayo ilikuwa ina msisimko.
Hapa ninaye ndugu yetu mmoja katika vijana wanaharakati wa Masjid Fathi, ndugu yangu Alhaji Hamza. Salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wabarakatuh.
Mtazamaji anayekutazama hivi sasa angependa kujua umechukua mafunzo gani katika hutuba ya leo?
Mashallah, alhamdulillah, jiji letu lina shida ya viongozi wa dini hawashikamanane, lakini hutuba ni ya kutuonesha kama sisi maamuma tusifate fitina fitina yuko katika mashehe wetu, na tunaomba Mungu awaweke wawe wamoja.
Naam. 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 Labda na kwa kuwa leo ndo siku yetu ya mwisho, tumebakiza muhadhara wa kina mama wa saa 10 na muhadhara wa magharibi. Unachukuliaje ambapo ikifika muda ule wa kuondoka vipi mtabaki?
Mashallah, kipindi kimeisha, tulikuwa tumewakaribisha na mashallah tena mmerudi, na tunaomba tena murudi usalama, na Mungu awarahisishe njia zenu, na Mungu awabariki, maana mnaweka imani watu wako.
Naam. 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 Naam.
Watu wengi wametoka mbali sana, wanasikia Sheikh Kishk ameingia na mashallah wamemuona, na tunaomba dawa mmefanya na mafunzo tumepata atusaidie kwa maisha yetu inshallah.
Naam. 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 Khairi inshallah. Inshallah, asalamu alaykum. Bado tupo ndani ya msikiti huu Masjid Fathi, ambapo Sheikh Nurdeen Kishki alikuwa akitoa hutuba ambayo inazungumzia jambo gani sheitani amefanikiwa na jambo gani sheitani amefeli kwa Waislamu. Mjomba wake na Khalid ambaye naye anaitwa Khalid.
Ndio, ndio.
Sawa sawa. Labda unazungumzia vipi ujio wa Sheikh Kishki katika nchi hii ya Rwanda?
Kwa kweli ujio wa Sheikh Kishki katika nchi ya Rwanda alhamdulillah ulikuwa ni mzuri na mapokezi ya hali ya juu. Wanyarwanda inaonekana wana mapenzi na hali ya juu katika kupendana kwao na kupokea wageni. Ndio.
Labda vipi unaweza kuzungumzia hutuba ya leo?
Khutba leo Sheikh ni kama ametugusi, amegusi kwanza mashehe, akagusi pia na maamuma na jamii nzima katika ulimwengu alhamdulillah.
Inshallah. Ninaye hapa ndugu yangu Sheikh Swahaba. Labda jina hili maarufu sana, maanake miaka 4 5 tulivyofika hapa alikuwa ni miongoni mwa mashekhe au vijana ambao walikuwa bega kwa bega na sisi katika kutupokea, na hata leo hii ziara hii ya mwaka huu 2014 pia yuko bega kwa bega. Labda mtazamaji anayekutazama hivi sasa angependa kwanza kujua jina lako kamili.
Mimi Abdul
Abdul Hamid bin Man.
Hamid Harun.
Abdul Hamid Harun almaarufu Sahaba.
Naam.
Labda ni kwa nini walikuita Sahaba?
Waliniita Sahaba ni jina la shule tulivyokuwa tunasoma kwa kushika udhu kila mara, basi wakaniita Sahaba.
Naam. Allahu Akbar. Sasa Sheikh Sahaba, ni jambo gani ambalo limekuvutia katika ziara nzima ya Sheikh Nurdeen Kishki hapa Kigali?
Ukiona kwa ujumla mambo yote yalikuwa safi kwa msafara wenu, ila zaidi kitu ambacho kimenifurahisha ni ile mnavyojitolea kwa juhudi bila uvivu, na kila mkiambiwa sehemu fulani basi mko tayari kwenda bila ya kusita.
Naam. Naam.
Hiyo jambo nimetoa elimu kubwa kwa hilo, na inshallah sisi pia tutajitahidi kuwa kama nyinyi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu.
Naam. Labda leo ndio siku ya mwisho ya Sheikh Nurdeen Kishki hapa nchini Rwanda, na kesho inshallah biidhnillah atakuwa anaelekea Goma nchini Kongo, na wewe ni miongoni mwa wale ambao watafatana na Sheikh Kishki. Nini unapenda kuwaambia? Manake Watanzania wakisikia Goma wanafikiria kwamba ni mlio wa bunduki, wanafikiria ni guruneti, wanafikiria ni mlipuko wa bomu. Labda unatuhakikishia vipi huko?
Huko mashallah saa hii kuna usalama, zile kutokea fujo fujo, lakini kwa hivi kuna utulivu na hakuna shida yoyote mjini wa Goma.
Naam. Naam.
Naam. Na mimi kabla nyinyi kuondoka niliwahi huko kuangalia na nimekuta mambo ni nzuri.
Inshallah. Naam. Naam.
Naam, hakuna shida yoyote.
Shukran. Shukran. Sheikh Ali, naye hapa imamu wa msikiti huu Masjid Fathi, Sheikh Ali. Salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mtazamaji anayekutazama hivi sasa angependa kujua ni jambo gani ambalo umepata kujifunza kutokana na ziara hii nzima ya Sheikh Nurdeen Kishki na kundi lake la da'wa. Nini hasa ambacho kimekugusa?
Alhamdulillah, Sheikh Nuruddin Kishki mudai mzuri, alhamdulillah.
Naam.
Tumejifunza kwake namna ya kufikisha message kwa watu inshallah taala biidhnillah taala.
Naam. Naam, naam. Labda Waislamu wa Rwanda wamepokeaje ujio wa Sheikh Kishki?
Alhamdulillah, wamefurahi sana kwa furaha kama ngizi mwenyewe umeona watu wamesherekea na wakapata faida kwa mafunzo yake alhamdulillah.
Naam. Khair inshallah.
Barakallahu fik, jazakallah.
Shukran. Naam, ndugu Waislamu, tupo katika jiji hili la Kigali nchini Rwanda na ndani ya Masjid Fathi. Naye hapa ndugu yangu naye, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Labda mpenzi mtazamaji anayekutazama hivi sasa angejua, apenda kujua jina lako unaitwa nani?
Mimi naitwa Bukhari Dosa.
Bukhari Dosa.
Naam.
Labda unaweza kuelezea vipi Mzima wa Sheikh Nurdeen Kishk pamoja na hotuba yake ya leo.
Kwa hakika Sheikh Kishk ametoa hutuba nzuri, tumefurahia sana na tunamwombea kwa kila la kheri kwa Mungu, kwa Mwenyezi Mungu.
Naam.
Naam.
Na leo Sheikh Kishk atamalizia muhadhara wa wanawake saa 10 na magharibi atamalizia muhadhara wa mwisho, na kesho anaondoka kuelekea Goma. Nini labda unaweza kutuhusia?
Mimi chenye nitaweza kuwahusia ni kuwahusia yani tuwe na ikhlas katika mambo yetu ambayo tunayofanya ajili ya Mungu inshallah.
Naam. Inshallah.
Kutokana na maombi na ushauri wa wadau wa Kishki TV duniani kote ya kuomba kuichangia Kishki Online TV ili nao wapate kheri zinazotokana na kazi hii, sasa milango ipo wazi kwako Muislamu popote pale ulipo. Unaweza kuichangia Kishki TV kwa kutoa sadaka yako ili umma wa Waislamu uendelee kunufaika na maudhui ya vipindi mbalimbali vyenye ukumbusho na mafundisho lukuki kutoka hapa Kishki TV. Kumbuka kutoa sadaka hata kwa kiasi na ikhlas na kufurahika pindi itakapofika Korabuka. Changia Kishki TV kupitia Airtel Money 0789445555 au Vodacom M-Pesa 0746588888. Jina Kishki Online TV.
Kishki TV, nuru ya dini yako.